Gangana Info Channel. Subscribe now.
Okay, that's Diva Yon ambaye tuko naye hapa.
Yeah.
Unamchukia hivi mwamba huyu Harmonize?
Mtaje jina, simchuki, nampenda. Ila he's a disappointment.
Nini kimekufanya mpaka imetokea hivyo ukamgairi?
Ameni disappoint tu, sijamgairi. Ameni disappoint. I've been there for him. When he was rising, I was there for him. Nilimtabiria kama atakuwa msanii mkubwa.
Amefanya nini tena kwako?
I've been supporting him, events zake zote nimefanya for free. Hajai kunilipa events zozote. Hela nilizokuwa napata kwa Harmonize kishikaji, sina hela, my G atanitumia 500,000. My G, he's a good guy. But I don't know sijui ana matatizo gani. Sina tatizo naye lolote, lakini I don't want to be kuwekwa kwenye middle of beef za watu. Hiyo nilikataa.
Yeye kwani alitaka kukufanya iwe hivyo?
Nilifanya interview na Zamaradi nikasema sitaki makundi. Mtu akifanya vizuri nitamsupport.
Yeye amekufanya uwe hivyo? Uwe katikati.
Amefungua kesi na polisi.
Lakini kabla ya kufungua kesi kulikuwa na ulikuwa kama umempotezea hivi.
Na I didn't know. I didn't do anything. I didn't do anything to him. Angalia page yangu. Nilikuwa nampost ila akikosea namwambia umekosea. Na ni msanii mzuri ujue. He has a very good melody. Msanii mzuri mkali, lakini
Harmonize, wataalamu wa mambo anasema ni mwamba melody.
ni mwamba melody, lakini kama mtu anafikia stage ya you didn't do anything, sijamfanya chochote, anaenda kufanya hizo vitu, put my name on public, sijafanya.
So hizo issue za kupost issue zake za kina Kajala kina nini si ndio zilikuwa sababu?
Ndio hiyo zilizokuwa sababu, lakini media hazijapost zingine. They posted. So why Diva kapost you in mid of it? So I was like, yeah, and I thought like maybe alikuwa na mambo yake personal, which is I don't mind, mimi nafanya kazi yangu.
Labda kwa sababu Diva ni mkubwa sana yeye. Ulienda polisi, uliitwa?
Nilienda, niliattend, nikaandika maelezo.
Kesi ilikuwa ni nini?
Kwa sababu mambo ya kisheria sitaki kuyaongelea, lakini ni hayo mambo hayo hayo.
Kwa hiyo bado unasikilizia mchongo, bado upo polisi.
Both wote kwenye list ile, lakini kwa sababu it's legal process naziacha. I have my lawyers and hatujakuwa treated vibaya by the way pale. They treated us very good and hakuna mtu tukae kwa malock up nini. No, ilikuwa ni kuulizwa tu. And ame release his new song and it was
Attitude unaionaje? Attitude kali, classic.
ngoma kali. Kali hasa. He's back. He's back. He's back. Amefanya vizuri, video kali, audio kali. Kuhusu views YouTube nimeelezea vile vile kwamba ukinunua views lazima washushwe. Kutokana na kuna YouTube has this system called algorithm.
Hiyo issue ambayo ilitokea kiasi hivi, umeona viewers wamekuwa wengi kwenye video yake.
Ile algo. Wamekuwa wengi kwa sababu after that watu ndo they had to go to watch. Ushaelewa eh?
Kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo hizi mambo zinasaidia hizi, eh?
So sasa real views zinasaidia. He's very smart. He is smart. He's smart, but I want him
Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba baada ya kuzungumzia watu ndio ikabidi wakaangalia
waende and I would like to advise him something. Nataka nimuulize, nimshauri.
Harmonize.
Ya sio vizuri kutengeneza uadui na watu ambao they've been supporting you nini.
Kwa nini wewe hutaki kumaliza na wewe unasema uhifadhi mambo?
Ngoja nimalize niongee, si hifadhi. Umeniona hapa na msifu nyimbo yake mpya kali. But pia watu washindane muziki. Sio kupelekana mapolisi mahakamani. Shindana kimuziki. Cause mimi hata nilivyompost, sijampost in a negative way. Alipokosea nilisema, alipopatia nilisema. Mimi namuona ni msanii mkali, msanii mzuri. Yeah, but creating uadui with everyone is really bad. Na furahi anavyofanya sasa hivi. I would like to see Harmonize anashinda tuzo kubwa kubwa. I'll be there to support him. Hivi vitu vikiisha, nitaendelea kumsupport bila kufikiria amenikosea kiasi gani. Yeye na management yake, I'll be there to support him kwa sababu ni msanii mkali. Lakini again, I will support kila atakayefanya vizuri. But for now, Diamond is number one.
Sawa sawa.
Hata yeye mwenyewe umeona anamwongelea vizuri Harmonize. Harmonize msanii mkali, ila aache hizi vitu za mapolisi man, sio vizuri unajua eh.
Hakuna mambo yanaweza kukufika hapa ikawa Harmonize mwenyewe anasemaje, twende polisi.
Hapana, hapana. Alichagua not really. Alichagua fame, unajua alichagua umaarufu na he is big. So hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa kila mtu mwanamuziki, kila mwanamuziki akipostiwa aende polisi kweli? Tutafika.
Kuna kipindi alikuwa na wasanii nyuma tu ambao wanawamiliki wasanii wengi, kwa wale ambao walikuwa kwa Alikiba, wengine wakienda kwake, ambao walikuwa define as watoto wako akina Chidi nini nini.
Kabisa. Watoto wangu still, yeah.
Unaona hatima yao ikoje kwenye game
Pale wako sehemu sahihi.
kwa Harmonize?
Yes, wako sehemu sahihi. Tutoe matatizo yake, Harmonize is a good manager. Atawafanya wafike wanapofika, lakini pia niliwahi kumzungumzia yule msanii wake, yule bado anahitaji mapishi zaidi for live coverage.
Nani, Angela?
Angela, yeah, for live coverage anahitaji mazoezi zaidi kwa ajili ya kuimba live and all that. So nimemshauri kitu ambacho namshauri kwa sababu mimi najua nimefanya THT pale muda mrefu. And sio kwa chuki, lakini sometimes when you tell these people the truth, wanaona unalipwa, una chuki, mimi waga sina chuki. Mimi nina roho nyepesi nzuri sana mimi. If you know me, mimi I have a very clean heart kabisa. Lakini when someone tells you the truth, I think anakupenda zaidi kuliko yule anayekusifia akiwa anaona unakosea. So kwa wao management iko sawa, ni sehemu sahihi, wanajua kucheza na michezo ya muziki, to be there with kikis and everything, but iwe kimuziki, siwe tena mama ugomvi ugomvi. It is not even cool kama tunataka kupeleka muziki wetu wa Tanzania mbele zaidi.
Lakini kuna mambo mengine yanakuzalilisha zaidi sasa.
Ndio maana if you did that and it's you there, then you should look at yourself in the mirror. Jamani, kioo hiki hapa, kioo nakosea wapi? Change your ways. Na ni kitu ambacho I think I must stick to that. Kama unahisi unakosea, tuanze kwanza kujiangalia wewe na umalizie vingine.
Tukibaki hapo hapo, kuna kipindi kama ulitoa ushauri wako kwa Kajala hivi na issue za Paul na Paula, si ndio?
Kabisa na Paula. I've met Kajala, I love her.
Okay. Na kama mtoto wako atakuwa kwenye malezi gani unafikiri? Maana wanasema wamama sasa hivi ndo tutegemee baadaye watoto watakapokuwa.
Kwanza ile Paula unavyomwona kwenye Instagram anaonekana mkubwa, ukimwona live ni mdogo sana, very innocent. Mimi nimemwona, nimejisikia kulia, nikamshika mambo, nilikuwa namchezea.
Hapo mlipokutana polisi hapo.
Hakuna sehemu tulionana nikaa namchezea nywele, naambia "I love you" nini. Nimemwona akiwa amezaliwa, Kajala akiwa amembeba Bongo Records. Back in the days nilikuwa mimi Babu Tale Madi nini. Nilimuona, nilikuwa nasoma kipindi kile, niko mdogo. Sasa mimi na Kajala, Kajala ni mkubwa zaidi kwangu. So nimemuona Paula when she was young and pretty, and still she's young and pretty, but I think inabidi either mambo mawili. Sitaki kuwa kusema afichwe fichwe cause ni mtu labda Mungu kamwandikia fame. So kama ni fame, Kajala she's very smart, anabidi awe na management ya kumweka mwana kibiashara right now. Kwamba mwanangu jamani, sio lazima aende shule.
Biashara vipi? Amuuze afanyaje?
Ameuze kwenye media kama reality star, kama alivyo Kylie Jenner. Mimi ndo ninavyomuona Paula, the Kylie Jenner, the next Kylie Jenner of the generation. Atatengeneza hela nyingi sana, lakini sio ya makiki ya hivi ambayo ha benefit anything.
Sasa hiyo utamuuzaje pasipokuwa na makiki makiki? Nini atauza sasa?
Sasa it's obviously anaingia labda kwenye sanaa fulani atafanya hivi, lakini kwa makiki ambayo watu wanamname kama mwanafunzi anafanya hivi, not cool. So it has to be proper. Anaingia kwenye industry rasmi, na wajua kwenye industry kuna kusema vibaya, kuzuri, angalia wewe mwenyewe unakosea wapi, accept it, change. Lakini mimi namuona kwa sababu listen up, kipaji chake ni reality star.
Sasa si mpaka watu wajue kipaji chake. Star.
Yani hicho ndo kipaji cha Paula. Hamisa, time inaenda, wote sisi time zinaenda, we need new face in the generation. So she is the new face of the generation. Kwa Watanzania pia wasiogope sana hivi vitu, waone kwamba imetokea, inawezekana huyu mtoto sasa tunamtengeneza vipi to make more money. So kwenye branding hapo ni kazi sasa ya watu kwa kumbrand Paula.
Mtoto wako atakuja kuwa kama Paula?
Yeah, maybe sitaki kumpangia mwanangu, lakini na
Lakini ungewishi hivi awe kama Paula.
I wish kabisa, yani akipita ile 18 afanye anachojisikia yeye, lakini mimi nikiwa na mtoto, Mwenyezi Mungu akinibariki, sitaanza na social media. Na kama nitaanza na social media, najua it has to involve money. Atakuwa brand ambassador, atakuwa nini. Kwa nitahakikisha anakuwa branded that way, na kama brand inachafuka, nitahakikisha inasafishwa. Jinsi ya kusafisha brand ni kurudi on public kusema sorry guys, we're working on ABCD, kusafisha brand. Hivyo ndo kitu ambacho I make sure inakuwa kama Kardashian type. That's the Paula I see.
Na hapo umesema Mungu akikujalia. Nafikiri kuna kipindi ulihangaika hivi.
Sana, sana.
Mpaka sasa hivi mambo yamegoma.
Hajagoma, lakini pia kipindi kile nahangaika nilikuwa sihangaiki hivyo, yani like mwanaume ndo nilale naye, no, nilikuwa sifanyi hivyo. Na ili uwe na mtoto inabidi uwe na mahusiano endelevu ambayo mnajaribu mara nyingi. So ni watu ambao nilikuwa nikiwa date unakuja na pressure kutaka mtoto once, na ile pressure mimi ikinishika nakutana nao kwenye mtandao, nakutana nao kwenye familia, basi nachanganyikiwa, ndo nalalamika, nalia, nahangaika. And then my guy now told me, relax, una uwezo wa kuwa na mtoto. Kizazi chako kiko vizuri kabisa, just take your time. When you're right, the time right is there and you're ready, just go for it.
Kwa hiyo bado time bado.
Kwa sasa hivi time ipo.
Ama ukicheki kama time inakuja hivi kama inakata hivi.
Yani ninavyojiangalia nilivyokuwa star, nasema Mungu wangu jamani. Lakini time ndo imefika. I'm 32 right now. Nakuwa 33 tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. So this is the right time na niko na mtu sahihi na hisi. We'll see way forward.
Mungu atabariki.
Amen.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.